Mtazamaji wa Niuweza TV, sasa nikukaribisha katika Sports MVP. Jina langu ni Ramadhani Shawali na kama ilivyo kawaida yangu nikukuletea taarifa mbalimbali za michezo za siku nzima. Leo kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa ngao ya hisani ambao utapigwa Jumamosi ijayo. Hali iko vipi katika mitaa mbalimbali hapa jijini Arusha? Taarifa kamili. Na leo pia nina taarifa kutoka kule Msimbazi ambapo wamefanya mambo makubwa mawili siku ya leo. Ni mambo gani hayo? Na kaa karibu na mimi. Lakini nina taarifa kutoka kule barani Ulaya ambapo wadau wamekuja juu ni baada ya mjadala kuhusu muda wa kucheza kwa kombe la dunia umebadilishwa kuwa ni mjadala ambao unahusu kubadilisha kombe la dunia kuchezwa baada ya miaka miwili. Wadau wamekuja juu na wameweza kuzungumza. Ni yapi ambayo yamezungumzwa? Basi na kusii kaa na mimi mpaka mwisho.
Ili kuweza kupata taarifa za hapo kwa hapo, uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo na kijamii, magazeti, bila kusahau makala, kuwa karibu na Niuweza TV. Cha kufanya kama unatumia simu au kompyuta, tafuta Niuweza TV, kisha subscribe, like na comment, na usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuhabarika. Niuweza TV, hatupitwi.
Sasa mara baada ya mapumziko, sasa tuanze na taarifa zetu kutoka hapa hapa nyumbani ambapo mashabiki wa soka wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sport Club wenyewe wamejigamba kushinda katika mchezo wa ngao ya hisani ambao utapigwa Jumamosi ijayo katika dimba la kwa Mkapa pale. Na hawa ni mashabiki ambao wanapatikana katika sehemu mbalimbali hapa jijini Arusha. Hem, tuwasikilize wenyewe wakijigamba zaidi kuelekea mchezo huo.
Mwana Simba tawi la Mianzini, Simba kindakindaki. Kesho ni dabi ya Kariakoo. Hawa Yanga utopolo watalala. Hawa hawana la kutuambia sisi. Sisi ni wana Simba, hata nikikatwa damu, damu yangu inatoka ya Simba.
Sisi kuelekea mchezo wa kesho tunasema jamaa watoki, tunawafunga za kutosha. Huaga Simba ikionaga kuna kombe mezani hatuachi kitu kwa kweli. Ukiangalia kikosi chetu kilivyo, tumesajili vizuri, wachezaji wetu wa ukweli, hatujabahatisha kwenye usajili. Tumeenda kempu nzuri, tumekaa Morocco siku za kutosha. Ukiangalia na ni kampi yetu tulipotoka Morocco tukaja kuweka kempu Arusha. Mechi na TP Mazembe ilikuwa imetupa kipimo kizuri kile. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwenye mechi ya kesho, mtani hatoki kesho.
Kwa habari walizosikia Yanga kwamba wameongoza katika main gate, ile makusanyo ya wiki ya getini wameongoza. Hali kadhalika katika mechi ya kesho tunaongoza. Achilia mbali sijui habari hizo zinazovuma sijui nini, lakini kama kawaida Yanga bingwa wa Afrika na bingwa wa dunia nzima anaenda kudhihirisha hilo kwa awamu nyingine, anaenda kurudisha historia ya miaka nyuma iliyopita.
Yanga katoka kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwanza Yanga anaingia kwenye yale mashindano ya kimataifa, alikuwa hajapata mechi nyingi za kirafiki. Kwa ufupi, maandalizi yao alikuwa hajakaa sawa. Lakini ile kutolewa kwake kulikuwa kwenye ni moja ya maandalizi ya kumkabili mnyama. Kwa hiyo mnyama na kurukaruka kwake kote, kesho lazima atulie.
Tuachane na tambo hizo za mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Sasa tuingie katika na sasa tuiangalie klabu ya Simba Sport Club ambayo yenyewe leo imeingia mkataba na kampuni ya kukodisha na uuzaji wa magari inayofahamika kwa jina la Africarriers Limited ambao wamewadhamini Simba kwa miaka 4 kwa timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17, lakini pia wamedhamini usafirishaji ama usafiri kwa klabu hiyo ya Simba kwa mechi za hapa nyumbani na kwa matukio mbalimbali kama usafiri kwenda sehemu mbalimbali. Na udhamini huo ni wa shilingi milioni 800, ni udhamini wa miaka 4 wenye thamani ya shilingi milioni 800. Na itakumbukwa Africarriers yenyewe imekuwa ikidhamini Simba Queen kwa muda ambao umepita, na utakumbuka msimu uliopita ligi kuu ya wanawake Tanzania bingwa ni Simba Queen, na inawezekana kwamba kudhaminiwa kwa timu hiyo imeweza kuchagiza ushindi huo na kuwa mabingwa katika msimu uliopita kwa Simba Queen. Barbara ni mkurugenzi wa klabu ya Simba na amesema wazo la kujiunga na timu, wazo la kujiunga na kampuni hiyo ni wazo ambalo limetolewa na Fatma Dewji ambaye ni mlezi wa timu ya wanawake ya Simba, yani Simba Queen. Tuachane na habari za Simba sasa tuelekee kule Jangwani ambapo kocha mkuu wa timu ya Dar es Salaam Young Africa Bwana Mohamed Nabi amesema kwamba mashabiki wa Yanga na wanachama wanapaswa kusahau matokeo ambayo waliyapata katika klabu bingwa barani Afrika. Itakumbuka Kwa Yanga waliondoshwa katika michuano hiyo raundi ya kwanza baada ya kubugizwa magoli 2-0, ambapo walicheza mchezo wa kwanza wakafungwa goli 1, lakini walipokwenda nje pia wakaweza kuondolewa kwa kufungwa goli 1. Na ni masaa kadhaa tu yamebakia kuweza kukutana Simba na Yanga katika mchezo wa kufungua ligi kuu Tanzania bara. Na tugusie kule barani Ulaya ambapo tunaelezwa kwamba mjadala umezuka baada ya shirikisho la soka la dunia yani FIFA kutangaza kwamba huenda wakashirikisha vilabu mbalimbali kujadili kuhusu muda wa kuchezwa kwa kombe la dunia. Na kombe la dunia kawaida huchezwa kila baada ya miaka 4, lakini wadau wamekuja juu baada ya Arsene Wenger aliyekuwa meneja wa klabu ya Arsenal kusema kwamba anapendekeza michezo hiyo ya fainali za kombe la dunia upigwe baada ya miaka 2. Kocha wa Bayern Munich amesema kwamba kuchezwa kwa miaka miwili kila baada ya miaka 2 kutaipunguzia thamani kombe la dunia ambalo huchezwa kila baada ya miaka 4 kutokana na maandalizi, lakini pia muda utakuwa mfupi wa kujiandaa na hivyo huenda ukakosekana muda mzuri wa kuweza kujiandaa na mashindano yakakosa ufanisi ama yakakosa kuwa mazuri zaidi. Tumalizie taarifa zetu za kimichezo kwa siku ya leo kwa kuitazama nchi ya Kenya ambapo yenyewe imeunda kamati maalum inayohusisha na unyanyasaji katika timu za mpira wa kikapu. Na ukiangalia mpira wa kikapu sasa hivi katika nchi ya Kenya umekuwa maarufu sana hasa kwa wanawake, na hivyo kunaonekana kwamba kuna tuhuma dhidi ya rushwa ya ngono. Tuhuma hizo zimebainishwa na baadhi ya wanamichezo hasa wadau wa mpira wa kikapu. Bibie Onyango ni moja kati ya watu ambao wameshiriki kwa miaka 30 katika mpira wa kikapu nchini Kenya, na amesema jambo hilo lipo na linaendelea, na hivyo serikali inapaswa kuliangalia kwa umakini, kwani linaweza kupoteza thamani ya mpira wa kikapu nchini Kenya. Basi tumemaliza taarifa zetu za michezo kwa siku ya leo, ambapo tumeangalia tambo mbalimbali za mashabiki wa Simba na Yanga, ambapo yamebaki masaa kadhaa tu kuweza kuelekea katika mchezo huo, na nikupatie siri kwamba kama hujasafiri kuelekea Dar es Salaam kutazama mchezo huo, basi Niuweza TV ipo kwa ajili yako na unaweza kushuhudia mechi hii kwenye simu yako ukiwa umekaa mahali popote pale, hata kama ni uvunguni, unapata matangazo haya ni kupitia uwezo wa Mungu. Lakini pia tumeangalia klabu ya Simba ambayo yenyewe imeingia mkataba na Africarriers Limited, kampuni ya usafirishaji ama ya kukodisha magari pamoja na kuyauza kwa ajili ya mechi zao mbalimbali hapa nchini, na imedhamini vijana wenye umri chini ya miaka 17. Na itakumbukwa vijana hao walikuwa hawapo kwenye mfumo au hawapo kwenye ule udhamini wa SportPesa, tumeliangalia hilo. Lakini pia kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Mohamed Nabi, yeye amesema kwamba mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 25 mwezi huu utakuwa ni mchezo wa kinyang'anyiro, kwa sababu kombe litakuwa liko mbeleni, hivyo mashabiki wa Yanga wanapaswa kusahau matokeo yaliyopita. Tunamaliza namna hiyo. Jina langu ni Ramadhani Shawali, lakini kama kawaida timu yangu ilikuwa ni inaundwa na Daniel Zakaria pamoja na KSD pamoja na Davison kwenye upande wa sauti. Nikutakia usiku mwema, lakini pia nikukumbushe kwamba unabonyeza alama ya notification na alama ya kusubscribe pale unaweza kupata matangazo haya mubashara kabisa asubuhi kwenye magazeti, lakini pia taarifa mbalimbali kwa siku nzima. Safiri na sisi kesho, kwa sababu kesho tutakuwa mtaani tukikutangazia matangazo mbalimbali kuhusu tambo vuguvugu la kuelekea mchezo wa ngao ya hisani, ambalo ndo jambo kubwa na la kufungia wiki. Uwe na weekend njema, kwa heri.